Wa J19 kama kawaida, hapa ni Dom Star inakupa nafasi ya kuweza kuongea na wasanii mbalimbali kutoka Dodoma, na moja ya kitu ambacho tumeweza kukifanya leo, tumeweza kumfuata Mad Voice ambaye anafanya vizuri hapa Dodoma na ngoma zake nyingi sana. So tunaenda kuongea naye na stori zipo nyingi sana kuhusiana nawe. Tuwe pamoja kuweza kuicheki Dom Star. Ni Joseph Mshanga.
Fresh inakuwaje?
Fresh bwana. Bwana Mad Voice, mmoja msanii ambaye kidodoma Dodoma unawakilisha vizuri sana. Tuambie career ilianzia wapi kwanza?
Kabisa mimi mziki nimeanza muda mrefu sana tangia niko mtoto unajua. Tangia niko mtoto napenda mziki unajua eh. Dada zangu kwa sababu nimekuwa katika familia ambayo dada zangu, kaka zangu walikuwa wanapenda mziki sana. Kwa hiyo nimekuwa katika malezi ya mziki, ndio maana mpaka leo hii jinsi ambavyo nilivyokuwa naendelea kukua nilikuwa napenda mimi mwenyewe mziki, kwa hiyo nimejikuta najua kuimba. So ni kitu kizuri sana.
Na tukizungumzia sasa, umezungumzia kwamba upo umetoka katika familia ya mziki. Tuambie sasa dada zako au kaka zako waliweza kuwa wanafanya nyimbo za aina gani sasa, sababu ukizungumzia mziki upo katika upana.
Labda niseme kitu kimoja. Nimetoka katika familia ambayo dada zangu walikuwa wanapenda mziki, lakini walikuwa hawafanyi mziki. Lakini nimekuwa katika mazingira ya dada zangu kwamba wanapenda mziki. Kwa hiyo ile kitendo cha wao kupenda tu mziki kwamba na mimi nilikuwa najikuta direct na kuwa naweza kushika nyimbo za wasanii tofauti tofauti kina Mangwea, RIP, umeona bwana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kushika nyimbo, mwisho wa siku nimejikuta mpaka naendelea kuwa mkubwa, naimba, mbona najikuta naimba tu yani, umeelewa? Kwa hiyo hawakuwa wanaimba lakini walikuwa wanapenda sana kusikiza mziki, muda wao mwingi walikuwa wanapenda sana kukaa kusikiza mziki.
Na tukizungumzia ngoma sasa, kama unakumbuka ngoma yako ya kwanza ilikuwa vipi na siku naingia sasa studio, maamuzi kwanza ilikuwaje? Ulishirikisha familia na familia ilikuchukuliaje kwamba japo kuwa ndio umesema umetoka katika familia ya mziki, familia kama familia yao ilikuchukulia vipi na kusupport na vitu kama hivyo, lakini pia kuingia studio siku ya kwanza unakumbukaje?
Nakumbuka siku ya kwanza kabisa kuingia studio ilikuwa noma sana, unajua bwana, ilikuwa noma sana. Unajua siku ya kwanza unaingia studio kitete nini na vitu kama hivyo, unajua bwana. Namshukuru sana, namkumbuka bro wangu alikuwa anaitwa Shola. Kipindi hicho nakumbuka Shola ndo aliogunduaga kipaji changu kwa sababu yeye alinitangulia, alikuwa tayari rekodi baadhi ya nyimbo kadhaa. Kwa hiyo siku nakutana na Shola, aliponisikia naimba tu akasema, "Ah bwana mdogo wangu, mbona kuna kitu unacho, unajua bwana." Kwa hiyo Shola alijitahidi kadri ya uwezo wake akanichukua akanipeleka studio. Nakumbuka studio fulani ilikuwaga iko maeneo fulani ya maili 2, ilikuwaga inaitwa jina lake kama nimesahau, lakini producer alikuwa anaitwa Dege Touch. Nikafika pale nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza, ingawa nilikuwa na uoga sana mpaka siku hiyo ya kwanza nafika, producer akaniambia bwana, nenda kafanya kwanza mazoezi. Kuimba unajua, lakini nenda kwanza kufanya mazoezi, jiandae vizuri ili ukija uweze kuingiza vocal ufanye kitu kizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo nashukuru Mungu, siku ya pili nilipofika nikaenda nikaingiza vocal, nikafanikiwa nyimbo ya kwanza nikaachia, lakini sikuachia kupeleka kwamba kwenye mitandao na vitu kama hivyo, kwa sababu ndo ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Umeelewa bwana? Nilienda nikamsikilizisha mama yangu, mama yangu akasikiliza akafurahi tu, ingawa haikuwa hivyo nyimbo kwanza tunakumbuka ukiwa unaanza huwezi kufanya kitu kizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo nashukuru Mungu kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mpaka nakuja kukutana na Jacob Beats, tunafanya Niombee, ndio safari yangu ya muziki ikawa hapo mpaka leo hii hapa.
Na tukizungumzia sasa, unaitwa jina la kisanii actually watu tunakujua kama Mad Voice, lakini jina lako kamili ni unaitwa nani? La pia utuambie Mad Voice imetokea wapi? Yani kuna mtu alikwambia au ndo vile familia ikasema bwana wewe unaitwa Mad Voice?
Jina langu kabisa naitwa Mohamed Ignas. Lakini Medi nimelitoa kwenye Mohamed. Sawa? Mimi zamani nilikuwa naitwa Mad Music. Nakumbuka Mad Music alinipaga Bin Laden producer. Alinipaga Mad Music akaniambia inaweza ikakufaa, umeelewa? Nakumbuka nimefanya kazi na Bin Laden, nilifanya kazi naye moja. Baada ya kutoka pale ndo nakuja kukutana na Jacob Beats. Nakuja kukutana na Jaco, Jaco akaniambia mdogo wangu unajiita Mad Music. Unajua inakuwa yani Mad Music kuna msanii pia anaitwa Ned Music, umeelewa? Kwa hiyo vinakuwa kama vina match fulani hapo, umeona bwana? Kwa hiyo nakumbuka Jacob Beats ndo alioniambiaga mara kwanza kabisa, akaniambia kwa nini usichange jina, ukajiita jina ukatafuta kwenye music ukaweka jina jingine ili uweze kuwa tofauti na Ned. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nakumbuka mimi ile voice nilikuwa note yale kichwani muda mrefu kwamba nakuwa nalifikia kwamba naweza nikaweka voice hapo, umeona bwana? Kwa hiyo ilikuwa rahisi, nikamwambia bro bwana, kwa nini nisijiite Mad Voice? Lakini mtu aliyechangia mimi kujiita Mad Voice alikuwa ni Jacob Beats, aliweza kunishawishi mpaka leo hii.
Mpaka sasa hivi kama una kumbukumbu ni ngoma ngapi ambazo umezifanya na unakumbuka ngoma gani ambayo mpaka sasa hivi ilikutambulisha vyema na mpaka sasa hivi ambayo imekusababisha watu waanze wakufahamu kama Meddy Voice?
Kwa haraka haraka ni nyimbo kama tano hivi ambazo nimeshazifanya, zipo YouTube. Nyimbo ambayo naikumbuka mpaka leo ambayo imenifanya mpaka leo hii inaitwa Meddy Voice, ni nyimbo yangu ya Niombee.
Ya, na tukizungumzia kuna moja ya ngoma ambayo Nikomeshe mzee.
Yeah.
Hiyo ngoma ilitokea wapi? Au ndo unakomeshwa au unakomesha?
Ilikuwa Vibe tu studio, unajua eh? Kwa Vibe studio na Jaco Beats bwana bro, nakuja leo tufanye kazi, umeelewa, tufanye ngoma. Akaniambia njoo mdogo wangu na beat lako kali sana, unaona bwana. Oh, nashukuru Mungu siku nimefika studio, nimekutana na dundo kali, tukakaa pale pale tukaanza ku create, tukapata kitu kinachoitwa Nikomeshe.
Na tukizungumzia sasa moja ya stori za mtaani ambazo Meddy Voice anazo, washikaji wanasema madem sana.
Hiyo ni hulka ya tuseme ni sijui niseme nini, lakini ni kitu ambacho kila msanii anacho, unajua eh. Sio wasanii, unajua ni sometimes tunasema labda ni vivutio ambavyo tunakuwa tuna muziki wetu tunafanya tunakubalika na haswa sisi ambao tunakuwa tunaimba, wadada sana sana ndio wanakuwa wanapenda muziki wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida yani kusikia bana na voice wanawake na vitu kama hivyo, sio kwangu tu, kwa msanii yoyote yule ambaye
Lakini lina ukweli ndani yake.
siwezi nikasema ni ukweli kwa sababu mimi na marafiki wengi watoto wa kike. Kwa hiyo labda ni kwa wanawake sana, kwa kuwa nao karibu katika mahusiano hapana.
Katika mahusiano.
Mimi na mtu wangu bro. Mimi na mtu wangu bro, katika mahusiano hapana, lakini kampani ya marafiki wa kike wako wengi sana.
Moja msemo ambao na actually watu wengi wanazungumza, Dodoma wasanii hampendani. Unalizungumziaje hilo?
Ukiongelea Dodoma unaweza kuwa umeongelea sehemu ndogo sana.
Tuzungumzie Dodoma.
Labda okay, tukizungumzia Kidodoma, hiyo ni kitu mimi naona kupendana au kutopendana ni kawaida na ni kitu ambacho kipo sehemu nyingi sana, umeelewa? Lakini kitu ambacho mimi nakiona, mimi leo hii nakiona kwamba Dodoma kuna ile kwamba tunatakiwa tufanye muziki, tunatakiwa tuonyeshe kweli hatupendani katika muziki, sawa, kwa sababu same time hauwezi kusema leo hii nikae mimi, yani mtu mimi nafanya vizuri, mtu mwingine from nowhere akaja akanipenda mimi, umeelewa? Ni kitu cha ni kitu ambacho binadamu yoyote anacho, umeelewa? Tuchukiane, tuwekeane fitna katika mambo ya muziki, tuwe na beef katika mambo ya muziki, lakini katika maisha ya kawaida, reality maisha yetu, tukikutana tuwe peace, umeelewa? Wengi wanapenda kuweka fitna mpaka mwisho wa siku unaweza kukuta mpaka watu wanakutana sehemu wanapigana, wanafanyaje, sio kitu kizuri. Tuwekeane fitna huku kwenye muziki, tuwekeane chuki katika muziki, lakini mwisho wa siku maisha ya kawaida yaendelee.
Kwa unakubaliana kwamba wasanii wa Dodoma hawampendani yani?
Hilo lipo, sio Dodoma tu, sehemu nyingi sana wasanii sio kwamba wanapendana, kusema wanapendana hivyo, hawapendani, lakini katika mimi naongelea katika anga ya muziki, umeelewa eh? Hawapendani wasanii wengi. Ukienda same time, ukitoka hata nje ya Dodoma ukaenda, unakuta wasanii wana beef kwenye muziki, wakikaa kwenye mambo ya muziki, kwenye interview na vitu kama hivyo, unakuta kuna beef, watu wasema bwana kuna beef, kuna vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku katika reality, maisha ya kawaida, wakikutana wako peace, wanapiga story, wanafurahi. Kwa hiyo tusiweke maisha yetu ya muziki yasitufanye tukatengana, tukawa hatuna mawasiliano, tukagombana. Kwa hiyo yeah.
Na tukizungumzia moja kwa moja katika mziki wa Dodoma, umekuwa kwenye mziki kwa muda mrefu sasa hivi. Toka ulivyoanza mpaka sasa hivi unafikiria una mziki wa Dodoma unakuwa?
Muziki wa Dodoma unakuwa kila siku, na ndio maana leo hii sisi tunaheshimika sana tukitoka hapa Dodoma tukaenda sehemu zingine, tukifika kule tukaambia bwana sisi Domtown, au sio bwana, tunaheshimika sana. Kwa mwisho wa siku kile kitu kinaonyesha kabisa kwamba Dodoma muziki wetu unakuwa yeah, kila siku.
Ni msanii gani Dodoma hapa ambaye yupo katika ushindani na wewe, yani kiasi kwamba waga unaumiza kichwa na waga na kuumiza kichwa huyu mshikaji, kila ukiangalia unaona da, huyu jamaa mbona kama anakaza hivi? Ni msanii gani?
Mimi Dodoma sioni kwa kweli. Yaani nikipiga hesabu zangu nikikaa nikafikiria kabisa naona sioni msanii ambaye ananiumiza kichwa Dodoma. Mimi najiona mimi tu.
Kwa kawaida sana wengine.
Yaani sioni msanii ambaye ananiumiza kichwa. Yaani ambaye nitakaa nitaumia sana kichwa changu, hapana kwa kweli.
Na tukizungumzia tukiacha Dodoma sasa, ni msanii gani ambaye kwa Tanzania hii hapa unaona yes, huyu jamaa ni inspire kwako na unaona kazi zake waga zinakufanya wewe ujione kama siku moja yeye?
Kila siku mnasemaga ni Harmonize. Jeshi, au sio bwana? Ni inspiration kwangu kutokana na anavyofanya mziki, anafanya muziki mzuri cha kwanza, pia juhudi zake za kuweza Kutafuta, yani ana hustle mwenyewe kutafuta kitu ambacho ana malengo nacho. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwangalia sana kila siku, lazima nimwangalie yule, yule ni mtu kioo changu tuseme, nakuwa namwangalia yeye.
Meddy Voice hapendi nini?
Medi Voice hapendi usnitch. Hapendi mtu fulani snitch snitch, yani umetoa maneno kwangu umepeleka kwa mtu mwingine. Unajua Medi Voice yuko real.
Katika miaka tukizungumzia mitatu mbele, ni utakuwa katika level gani na sasa hivi ulivyo?
Mimi najiona mbali sana, najiona mbali kutokana na uwezo wangu binafsi ambao ninao, naamini nina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tuombe tu Mungu inshallah kusaidia. Mimi najiona mbali sana. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya nzuri ili niendelee kufanya pia vitu vizuri kila siku. Yeah.
Umeshawahi kuwaza kuimba singeli?
Bana bado sijawahi.
Kwa nini? Ni moja muziki ambao sasa hivi uko juu, naamini unaelewa hilo.
Bado tu nadhani muda labda ukifika nitaweza kuja kufikiria kufanya, lakini kwa sasa hivi hapana.
Na aina gani ya muziki ambao unafanya na aina gani ya muziki ambao huwezi kuufanya na utamani kuufanya?
Mimi nafanya zuku, nafanya afro pop. Muziki ambao sitamani kabisa wala sija kufikiria ni taarabu.
Na tukizungumzia sasa moja ya msanii, tukizungumzia timu mbili, maana katika muziki wa Bongo Flava moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi ni Mondi na Kiba. Upande gani upo wewe?
Mimi sipo upande wowote. Mimi nipo upande ambao muziki mzuri unatokea basi.
Sasa hivi upo katika project gani na mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki ninachowaambia kwamba sasa hivi nimewaletea Nikomeshe. Iko mitaani sasa hivi, watu wanaisikiliza au sio bwana? Na soon nawaletea chupa wanangu, au vipi bwana? Oh, get ready anytime, au vipi bwana? Yeah. Likwa gizani ukaleta mwanga we switi, tena nyikani pori lenye simba sikufichi, tena nkujuze moyo ushapenda usipuze, anikukumbushe maneno sumu sisikize. Yo, yo, unatazama J19 TV au sio bwana? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa habari zote za burudani, siasa na michezo, au sio bwana? Usitoe.